Nzima hii hakuna mkulima awe wa korosho awe wa pamba awe wa kahawa ambaye hajakopwa mazao yake. Wengine wameyanyang'anywa kwa mtutu wa bunduki. Awe mwanakijiji wa Mtinko, ukiweka nyanya chini tu unauza, unaambiwa leta, onyesha kitambulisho. Eh? Onyesha kitambulisho. Kitambulisho mnacho? Kuna mwenye nacho hapa? Naomba unionyeshe kama unacho. Nataka nikiona. Nataka unionyeshe tu tukizungumza. Unacho kaka? Asante. Usinipe, nataka unijibu maswali yangu. Sikipo hapo? Niambie kama kina jina. Kina jina? Kina jina lako? Kina picha yako? Kina mahali unapokaa? Anwani ya posta au kijiji au nini? Umekinunua elfu ngapi? Walikupa risiti? Walikupa risiti? Wewe unafikiri hela ziendi? Na vimeuzwa. Rais anakusanya kivyake, manake anasema ni vya kwake. Yeye ndiye anasema hivi, nimetengeneza vitambulisho hivi vya kwake. Rais anakusanya vya kwake, mkuu wa mkoa kivyake, DC kivyake, mkurugenzi kivyake, na kote risiti hamna. Wakati wanatuambia ukinunua kichochote dai risiti, usipodai risiti wanasema utakamatwa. Rais unauzia watu vitambulisho nchi nzima, vitambulisho vya uongo, hakina jina, hakina anwani, hakina picha, hakina risiti, wizi mtupu. Na wameuza.